Kilimo cha mwani Pemba, Asha Hamisi Sultani, ameyasema hayo wakati wa zoezi la ugawaji wa vifaa hivyo kwa wakulima wa mwani kwa nyakati tofauti katika mkoa wa Kaskazini na Kusini Pemba, ambapo amesisitiza viongozi wa kamati za wakulima wa mwani kuwa waadilifu katika ugawaji wa vifaa hivyo ili kuepusha migogoro baina yao.
Kwanza tunawaomba wale waliopokea hizo taitai wazifikishe katika shehia zao, katika kamati zao, ili waweze kufanya mpango wa kugawa hata kama ni moja moja kwa awamu hii, na waweze kufikia malengo ya kile kilimo chao. Tunaamini taitai peke yake hazitoshi, isipokuwa zitawasaidia, na serikali itakapopata uwezo inshallah tutakwenda tutanunua vifaa vingine au itanunua na tutawapelekea ili kuendeleza kilimo cha mwani, ambacho kilimo cha mwani kimeleta faida kubwa sana kwa wakulima na Zanzibar kwa ujumla.
Wakitoa shukurani kwa serikali, baadhi ya wakulima wamesema vifaa wanavyopatiwa vitasaidia kwa kiasi kikubwa katika shughuli zao za ukulima wa mwani, huku wengine wakieleza matatizo yanayowakabili katika harakati za ukulima baharini.
Kwa niaba ya wakulima wa shehia zote, tukiacha shehia na wilaya ya Micheweni, lakini pamoja na wilaya ya Wete, kwa niaba pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuweza kupatiwa msaada huu wa taitai, ambayo kila shehia imejaliwa kupata taitai zisizopungua 42. Jambo la faraja kubwa. Tuseme tunaipongeza serikali yetu na wizara kwa ujumla kwa usimamizi mzuri na uadilifu mzuri.
Changamoto zetu za wakulima wa mwani katika shehia yetu ya Chwale ni jamaa zetu Wakojani watutilifu. Mwani sie twapanda, wao wenda wakiokota. Inkuwa sie kazi yetu ni kupanda, tukenda kamba ni tupu. Na siku nyingine zile kamba wazikata. Tulipewa kamba nene zile za kufunga ili tufunge kamati ya chini, hata moja hatunayo tena. Tukinyosha wao wenda wakikata. Kwa hivyo tuomba serikali watusaidie kwa hili, watuingilie kati wakulima wa mwani tunalima sehemu ya Kojani, twatilifiwa, tushachoka.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.